Habari za saizi ndugu msikilizaji, hususan kijana. Karibu katika kipindi cha Sikiliza Tukuambie, na siku ya leo unaongea na mimi kijana mwenzako Magreth Mushi. Ni kijana ninayependa kuongea na vijana wenzangu na pia nawapenda mabinti. Na katika siku ya leo katika kipindi cha Sikiliza Tukuambie nitakwenda kuongelea ni jinsi gani ya kuwa wewe ili kuyafikia maono yako binafsi. Nitakwenda kuzungumza mambo matano ambayo kama kijana ukiyafuatilia yatakusaidia uwe wewe katika kuyafikia maono yako. Kwa maana kuna vijana mbalimbali wanajitahidi kufikia maono yao lakini hawawi wao, wanaishi maono ya watu wengine. Jambo la kwanza ambalo ningeweza kuongelea ni kujitambua binafsi au kujigundua binafsi. Vijana wengi tuna maono, tuna malengo, tunataka tufike mbali, lakini hatujagundua tunataka nini katika maisha yetu. Unataka kuwa mwalimu, nataka kuwa mfanyabiashara, nataka nije kuwa mwanasheria, nataka kuja kuwa daktari, lakini haujajigundua wewe binafsi. Je, ninafiti katika ile nafasi ambayo nataka kuja kuwa? Je, nitafikiaje pale? Wewe unatakiwa ujijue kwamba mimi na weakness zipi ili niweze kufikia katika lile eneo, natakiwa nifanye vitu gani na niwe na watu gani ili wanisaidie kuwa pale. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili uweze kuwa na maono yako binafsi, lazima ujigundue na kujitambua binafsi. Na unapojitambua itakusaidia kuwa mbunifu, maana kila mtu ana kitu chake ambacho kinamtambulisha. Kwa hiyo vijana wengi unakuta kwamba tunajitahidi kuiga vitu vya watu fulani au tunataka kuact kuwa mtu fulani kwa sababu hatujajitambua ndani mwetu. Lakini ukishajitambua ndani yako utapata kitu ambacho kitakutofautisha wewe binafsi kutoka kwa mtu mwingine. Kwa maana Mungu ameweka ndani ya kila binadamu kuna kitu kinachomtambulisha yeye kama yeye. Mwingine ni muondoko wake, jinsi anavyotembea inamtambulisha, mwingine anavyoongea, mwingine ni anavyocheka, mwingine ni muonekano wake unamtambulisha ni tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo ni muhimu sana kujitambua wewe binafsi au kujigundua binafsi katika maisha yako. Jambo la pili ambalo la muhimu ili uweze kuyafikia maono yako binafsi katika mwaka huu ni amua kuwa wewe. Vijana wengi hatujaamua kuwa sisi. Na naamini kabisa kwamba kila kijana akiamua kuwa yeye atafika mbali sana. Wengi tunaishi maisha ya watu. Wengi tunaishi maisha ya mtu fulani. Amua sasa hivi kuwa wewe, kuwa mtu wewe hapo, na usiwe kama mtu fulani. Utasikia mtu mwingine, nataka niwe kama fulani. Hata ukiangalia, nataka nisuke nywele za fulani ambazo amesuka sasa hivi kwa mabinti. Wakaka, nataka ninunue kitu fulani, nataka ninyoe nywele mtindo fulani wa mtu fulani. Unataka kuwa kama yule mtu, hutaki kuwa wewe. Lakini ni muhimu na inapendeza sana ukiamua kuwa wewe. Tembea kama wewe Mungu alivyokuumba, ongea sauti yako kama wewe Mungu alivyokuumba, ishi maisha yako binafsi. Lakini unapokuwa unaiga maisha ya mtu fulani, utajikuta kwamba unaishi maisha ya yule mtu. Hata vitu vyako unashindwa kuvifanya kwa ubora kwa sababu unataka kuishi maisha ya mtu fulani. Lakini kijana mwenzangu, nakushauri na nakusii uamue kuwa wewe katika maisha yako, itakusaidia sana. Jambo la tatu na la muhimu sana kwa kijana, ili uweze kufikia maono yako, unatakiwa kukataa kuwa yule yule. Jamani, kuna vijana ambao hawataki kubadilika. Jamani, dunia yenyewe inabadilika. Tumetoka analog, tumeingia digital, tumebadilika. Yaani usiridhike na mazingira ulionayo. Fanya vitu ambavyo vitakufanya ubadilike kimawazo, ubadilike kwenye kazi unayofanya. Sio kwamba kuanzia mwaka juzi ulikuwa unafanya biashara kwenye kiduka kidogo mpaka mwaka huu bado uko tu pale pale. Kijana, ili uweze kufikia maono yako pia unatakiwa ubadilike. Kama kaduka kalikuwa ni kadogo, endelea tunza mtaji, tafuta connection mbalimbali, endeleza kukuza lile duka lako mpaka hata liwe supermarket. Hiyo ndio namna ambayo itakusaidia wewe uondoke katika hali ya kuwa chini na kujikuta kwamba unafikia kwenye maono yako na malengo yako. Sasa hivi ni wakati wako wa kubadilika. Badilika. Kama ulikuwa unavuta sigara, unakunywa pombe, utii wazazi, badilika. Usikubali kukaa na kuona mabadiliko ya wengine, yani wewe ukaona tu ni sawa, lakini unatakiwa na wewe pia ubadilike. Na siku zote mabadiliko huanza ndani ya mtu. Hamna mtu ambaye atakuja kuambia sasa hivi ndio imefika wakati wako kubadilika. Yaani ni wewe mwenyewe ukae uyatafakari maisha yako uone sasa imetosha, imetosha, natakiwa nibadilike niende hatua nyingine ya maisha yangu. Kwa hiyo ni vizuri kijana sasa hivi ukatae kuwa yule yule, ubadilike. Na mabadiliko yanaanza kwa mtu mmoja mmoja, sio kundi. Kwa hiyo ni muhimu sana kijana uweze kubadilika ili uweze kufikia maono yako kwa ubora zaidi. Jambo la nne, kijana kuwa chanya, usiwe hasi siku zote. Unataka kufanya biashara, kuwa na mawazo chanya. So useme Nikianzisha biashara nitafilisika. Nataka nikwambie kijana kwamba watu wote ambao walifanya mambo makubwa walithubutu. Siku zote unatakiwa uthubutu, ujaribu. Unapojaribu itakusaidia, utatoka hapo utajikuta unaenda hatua nyingine na hatua nyingine, utajikuta unathubutu, unakuta kwamba unafikia maono yako vizuri. Lakini siku zote ukiwa una mawazo hasi useme nikianza kufanya biashara fulani naye alifanya biashara akashindwa, mimi sitaweza. Ukishaweka mawazo hasi siku zote hautaka ufanye kitu. Ni sana kusema kwamba nikipanda gari nitapata ajali, lakini mbona watu tunasafiri kutoka eneo moja kwenda lingine na wanafika salama. Ni wewe tu kuthubutu. Unapoamua kuthubutu au unapopiga hatua ya kuthubutu, ndipo ambapo utafikia maono yako uliopanga au utafikia hatima yako kwa ubora. Kwa hiyo siku zote kijana, jaribu kuwa chanya, usiwe hasi na uwe na uvumilivu. Vitu vingine vinahitaji uvumilivu mkuu, sio kwamba ni kitu cha siku moja au mwezi au mwaka. Ni sawa na mwanafunzi unapoenda shuleni unahitaji uvumilie, ufanye mitihani, mingine ufeli, mingine ufaulu, ili tu mwisho wa siku umalize ufaulu vizuri, uende kufanya kitu kingine au ukafanye biashara zako au ukafanye vitu vyako vingine. Siku zote ukishaweka mawazo hasi hautaweza kufika mbali. Na shetani naye huwa anapenda kuyatumia mawazo hasi kukufanya usifike mbali kwa kuletea mawazo kwenye akili yako na ufahamu wako, hata kwa watu wanaokuzunguka. Hautaweza kufanya. Nani alishawahi kufanya kitu kama hicho? Kwa sababu ndani mwako sasa unataka kufanya kile kitu, usiruhusu mazingira hasi ya kutawale. Ni vizuri kijana ukawa chanya kila wakati na ukaambatana na watu ambao wana mawazo chanya. Watu wengi wako pale kwa ajili ya kukatisha tamaa kwa sababu wanaona kwamba utataka kufanya kitu kikubwa kuliko ambacho walishawahi kukifanya. Kwa hiyo jitahidi kuwa na watu wenye mawazo chanya na watu watakao kushauri kufika mbali zaidi. Jambo la tano la mwisho, jijengee tabia ya kukubali matatizo katika maisha yako. Ukishaweza kulikubali tatizo ndo upenyo wako au breakthrough yako. Maana hata neno la Mungu ukilisoma vizuri linakuambia kwamba namna ya kumshinda adui yako ni kujua sehemu adui alipo. Kwa hiyo ukishajua eneo fulani ndo lina tatizo, inakusaidia wewe unaweza ukapenya pale katika lile eneo na kutokea upande wa pili kwa ushindi. Kwa hiyo jijengee tabia ya kukubaliana na matatizo katika maisha yako na uweze kuyashinda. Usikubaliane tu na matatizo ukasema ndio hivi mimi na shida hii siwezi nikafanya hichi kitu, ukakaa pale ukabweteka. Hapana. Yale matatizo au zile changamoto unazokumbana nazo ndio ziwe kama ni fursa ya wewe kupiga hatua nyingine kuelekea hatima yako. Nakupenda sana kijana mwenzangu, na ninakuombea Mungu akusaidie uweze kuyafikia malengo yako kwa ubora kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake. Ulikuwa na mimi Magreth Mushi. Kwa maoni na ushauri au kwa jambo lolote lile ungependa kunishirikisha, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba za simu 0654 44 44 33.